Was geht ab? Kabaridi kameisha. Sasa leo ni kujienjoy tu, unacheki. Hata hakuna snow leo. Leo kumetulia, parking imetulia, watu wamerelax, hatuna stress. Huku tu ni kazi. Germany ni kazi, after kazi kwa nyumba. Kutoka kwa nyumba shopping, shopping, kazi, kazi kwa nyumba, shopping. Unless you have some friends wenye wako free, wenye wanataka mtembeleane. Kuna tena kamvua na sijavaa very warm. So acha niwatembeze leo ni hiyo hood yangu kiasi. Nawatembezanga mnasema huu tuonyeshe vitu mingi. Sasa bado, sasa ni winter time, huwezi tembea. Summer time ndio inakaribia. At least niko na vitu mingi nimenunua za vlogging. So msijali. Mambo huku ni mengi. Mambo ni mengi kama mchele wa wali. Kitu kama hiyo. Alafu gari inauzwa. Unacheki gari ka Volkswagen Sharan kanauzwa. Mama ananiambia ukiwa na €3000 anakuachia hiyo gari. Ni shosho. And then jamaa niliwaambia if you want to buy a good car, buy from a woman na akuwe shosho ama old people ama farmers. Nawaambianga hiyo story mingi lakini hamuelewangi. Because hiyo gari inakuanga in a good condition because they only use it like once. Once per month, once per week. Wakatoa appointment kama za moyo, meno. Sasa hapo ndio wanatumia gari. And then pia ni poa kununua gari kwa farmer. Wenye wako Germany because farmers they use tractors na lorries. So ukiona farmer amenunua gari kama hii, anasema ameweka on sale, my friend, kimbilia mbio. That's what I'm looking for now. Kuna magari mob nimeona, ma BMW nini. Hii mwaka ni yangu ya kujitesa na kujispoil. Nataka BMW. My dream car is Range Rover Sport, but nataka BMW. Either BMW ama Benz. But nimeona online. Ukiona tu mahali kuna Bauer, Bauer ni hao farmers. Huuzanga magari za nguvu sana. Nunua mbio. Ushanunua, you can use it venye unataka. And then it only need like some small small repair and then inakuwa poa. Then for the first time nimeona GMC. GMC ni, I think ni American car. Mostly naonanga nini wakiendesha politicians wa US. Nimeona mmoja hapa in the neighborhood. Msee amenunua. Kanibamba. So farmers wako na do. Farmers wako na pesa mingi. Mdate farmers in Germany. And then juzi wamekuwa wana strike. I hope if you're dating a farmer, uliwa join mkaenda kustrike pamoja because wameongezewa tax. Gava imekaa chini ikaona farmers wako na pesa mingi sana. Tax wanalipa ni 12% na wanataka 45%, so wakule pesa yao vizuri. So wamekuwa na strike like for the last one month, Christmas, from Christmas hii January wame strike kwanza Berlin na huko Hamburg. I think ni atawashow Ruth Kim anaishingi huko Hamburg, atawashow venye wame strike. I don't know mbona she doesn't shoot on the street. Ruth Kim, kama unawatch hii video, patia watu wa content za kustrike huko demonstration, waone watu. Wazungu pia wana striking kama sisi. Mostly wana striking juu ya pay rise. Huku Germany pia kuna mambo wanasema, hii pesa tunalipwa ni kidogo, tuongezee pesa. Hii tax tunalipa ni mingi, tupunguzie tax, vitu kama hizo. So unapatanga mostly wana strike especially but uzuri huku they say like Ghana imenimaliza. Hii ni bigi but ni a job. Esslingen. So niko naambia strike na wanga Germany mingi, but hizo strikes mnaambiwa mapema like on Wednesday kutakuwa na strike from saa 4 ya asubuhi hadi saa 6 ya usiku. So unajipanga, unajua hiyo masaa train nini haitakuwa. So unapatanga wasee wengi hawakuwa affected. Kama kuna strike ya train, you use your car ama bicycle ama unakomboa scooter. So scooter ndio inakupeleka hiyo place unaenda. So unapatanga wasee wengi hawakuwa affected na hizo ma strike, kitu kama hiyo. Hii base nimewatembeza sana. And then Nilikuwa nataka kuwashow huku Germany kuna place kama una do, kuna chupa kama hizi unaweza kuja uokote. Unapata mtu amenunua pombe ama amenunua soda akaacha hapa kama hizi, unaweza okota and then urudishe. Na kana ni P fund na €25. So huwezi lala njaa, unaamua unakuwa chokora kuokota machupa nini na nini vitu kama hizo. Nataka kuingia kwa hii shop but hawakubali msee record. So story yangu nataka kuwamalizia hapa. Ukitaka kununua gari, nunua kwa farmers. Kwa yeah, farmers. They have like the best cars because maintenance iko more easier. You just buy it and then unapeleka garage. Ukishapeleka garage and then huyo mechanic anakutengenezea, and then kama itapita TÜV unapata gari yako. Kama haitapita unaambiwa, "My friend, hii gari ni mkebe, inaitwanga Schrott." Kuna gari ilikuwa nunue ya Benz, nikaambiwa ni Schrott. Nikashangaa, Schrott tena ni nini? Schrott ni kama kitu imeoza. So unasemanga, "Ah, hiyo gari ni Schrott, achana nayo." Inabidi umeachana nayo because itakumess up. Utatumia pesa mingi kutengeneza nini na nini. And then inakuanga story mingi juu KNTCA ya huku huwaichezi. Mtoto anakuja nakwambia hii gari haiwezi, my friends, wachana nayo. So inabidi umewachana nayo. Na isipopita huwezi pata ile kitu ya kutravel inaitwanga ya TÜV. Hiyo ndio kwa gari ndio ukiendesha inakuwa like is in a good condition. Unaweza endesha anywhere unataka, vitu kama hizo. So magari mnunue kwa farmers. Eh? If you are Kenyan in Germany, napenda kuwachanua Kenyan in Germany. Ama you are planning to come to Germany, if you want a good car, nunua kwa farmers ama shosho au guka wazee. Hao wanakuanga na gari mzuri but hawatumii sana. Kwanza kuna mmoja pale juu namngojea sana ile siku tu asema, "Miguu yangu imeshindikana. So nataka hii gari yako." Ay, ananiconfuse nani madam ananipigia honi na mkono kutoka kwa barabara. So kuna ile shosh amekaa kwa ploti amechoka, like hawezi panda stairs nini na nini ama hawezi endesha gari, and then anakuambia, "Hii gari nataka kukuuzia." Alafu wanakuuzianga cheap and then anaenda Heim. Heim ni kama home. Juu akienda home na ako na gari, government inakujanga inauza hiyo gari ama ina sell nyumba yake ndo inamsponsor kukaa kwa Heim. Unajua bado unalipanga monthly hiyo Heim. Unapata walipa like €3000 every month kukaa kwa Heim ya wazee. So kitu kama hiyo. So nimewachanua. Tupatane on the next video. Na msubscribe. Bye bye.